Pakie, twende nalo polisi likasaidia ushahidi.
Ngoja nikamwangalie kwa Sam.
Panga tukaonane na Pablo, nilisahau. Ita tena utahojiwa tena, jikanyage tena utaona.
Ni mimi Subira Shem.
Nakuja Shem. Karibu sana Shem, karibu ndani.
Asante Shem. Pablo amelala huku?
Ah, hapana. Kwani hajalala nyumbani? Hujampigia simu?
Ningepata wapi nguvu hizo?
Ngoja tumpigie simu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry, the number you've dialed is not reachable. Please try again later. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry.
Umeona Shem, nakwambiaga Pablo ana michepuko, unamtetea sana.
Shem, kuwa na subira, huwezi jua kimempata nini.
Rafiki yangu sasa hivi unaongea, sio bubu tena. Mshukuru mtabiri, mtabiri mganga mzuri sana.
Kwani huku ni wapi?
Mshukuru mtabiri, mimi sijui.
Na mtabiri ndio nani?
Wewe mshukuru mtabiri.
Na wewe unaitwa nani?
Hivyo hivyo, wewe mshukuru mtabiri.
Na mimi ni nani?
Yaani hujui hata wewe ni nani? Mtabiri umemtibia mtoto afalme.
Ndiyo, bado kidogo anapona kabisa.
Wewe nimeona, lakini amesahau kila kitu, hajui chochote.
Ndiyo, ni kawaida sana kusahau, ni lazima asahau kwa sababu mazingira aliyopitia ilikuwa ni kwa matibabu yake lazima asahau kila kitu.
Baridi kali sana, ujue mtabiri.
Alafu mtoto wa mfalme imebaki tu kidogo apone. Akishapona kabisa itatakiwa na wewe uende naye mjini.
Mimi mjini mtabiri nitagongwa na gari alafu narudi.
Mjukuu wangu, huyu Brian ni uzao hapa hapa kwenye misitu hii. Kwa hiyo wewe itatakiwa urudi naye mjini kwa sababu mimi sitoweza pona. Kitendo cha kumfanyia Brian matibabu, mimi nitafariki.
Wewe mbona waufi?
Ngoja nikwambie kitu.
Na uhakika na huyu mganga amenitendea mengi mema.
Itakuwa vyema.
Karibuni, nimelitambua tatizo lenu. Haiwezekani mfalme, wewe ni mtu mkubwa, lakini haiwezekani. Mrudi tu.
Mganga, naomba tusaidie, tutakupa kiasi chochote cha pesa utakachotaka.
Nawasaidia, lakini tambua sitoishi miaka mingi, sitoishi miaka mingi. Mfalme, utapata mtoto. Asante sana mganga, nitakukumbuka kwa wema huu.